Kama unavyoshuhudia, Rais Magufuli, John Pombe Magufuli, muda si mrefu sana amefika katika uwanja huo na kupokewa na watu ambao wameshajitokeza kwa wingi katika uwanja huo, na ndiye huyu ambaye unamuona akijongea mahali hapo akiwa ni miongoni mwa viongozi ambao tayari wamefika mapema kusubiri ibada itakayoongozwa na Kanisa Katoliki, na yeye akiwa ni mmoja wa viongozi ambao watashiriki ibada hiyo. Tuna taarifa kwamba pia makamu wa rais Samia Suluhu Hassan atakuwepo, waziri mkuu Kassim Majaliwa pia atakuwepo na viongozi wengine kutoka ndani na nje ya nchi. Hili ndilo eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya viongozi kukaa, lakini pia utaona sehemu anapopita Rais Magufuli ndio ambapo mwili wa Benjamin Mkapa utawekwa hapo kwenye zulia jekundu, na mwili huu ambao unatarajiwa kufika muda wowote kuanzia hivi sasa ukiwa njiani. Nikujulishe tu kwamba mwili huo wa Benjamin William Mkapa umeshatoka kule hospitali ya Lugalo, na ratiba zikionyesha kwamba utapita baada ya kutoka hospitalini Lugalo, unapita Mwenge katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi, kisha utapita Morocco, utapita Selander Bridge, utapita pia katika barabara ya Ocean kuelekea barabara ya Kivukoni, lakini pia utapita maeneo ya posta ya zamani na polisi kati kabla ya kuelekea barabara ya Kilwa, na baada ya hapo utawasili katika uwanja huo wa Uhuru, mahali ambapo unashuhudia viongozi hao mbalimbali wakiwa wameshawasili na wameketi pale kusubiri mwili huo kuwasili. Tutamuona pale mbali na Rais Magufuli yupo makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, yupo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Ali, lakini pia tunamuona pale Dr. Hussein Mwinyi, waziri wa ulinzi, ambaye pia ndiye amepitishwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea urais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu.